Nafanya vizuri Mombasa kupita mahali popote, but mimi ndio msanii mwenye sichukuliwi kwa show yoyote kwa sababu mi si mtu wa huku, na hiyo nao sitawadanganya. Waona hiyo nao mi sitawadanganya. Mombasa wana ubaguzi sana, eh, wanataka kujua huu ni nani, sijui ametoka wapi. Ukienda show wanakuuliza yeye ni wa wapi, ukishasema tu ah, mi ni msanii kutoka huko Luhyaland, ah, uchukuliwi kwa show, lakini kazi yako mpaka
Hello guys, welcome back into my channel, and if you are new here, please just consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. I'm your boy Victor Jumba ndani ya Van TV Media. Kama kawaida nimekuja kutembea hapa side za Little Theatre na nimefanikiwa kupatana na hapa na msee huwa yafanya poa sana pale online. Anataka tuelezee kwa majina zake kamili. Je, yeye ni nani na huwa anadili na nyimbo aina gani na nini ilimsukuma haswa kujiingiza kwenye aina hiyo ya nyimbo? Mambo bro.
Anko freshi kabisa manzee. Yeah.
Wow, you look so amazing mwanangu.
Eh, manzee shukran, unajua usanii pamba pamba kidogo hivi yani eh. Kabisa tu lazima msanii wezi parara ukitembea huko nje.
Najua unaua sana huko nje, lakini watoto wakikuangalia hivi wanajua tu ah, hata wengi labda wanaweza kuwa wanang'ang'ania kwako.
Ah, kuna mi hapo na siwezi wadanganya. Hiyo ni kitu ambayo watu wanaiona kwa movie, lakini in real life mtu asikudanganye, msanii anatakwa bana. Msanii atakwi, wanatutoroka kabisa, wanaona wewe ni ule player kabisa yani.
By the uko sure hakuna demo ameipigania kwako? Na in case wakijipata wakupiganie kwako, what can you do?
Ah, mi kusema ukweli mi hakuna dem ashaipigania kwangu, lakini kuna wale wenye wamai shoot shot. Unajua kuna ile kushoot shot ile, unajua tu huyu kuna kitu anataka, lakini ile kusema kupigana sijui nini, amekuja na fujo fujo pale, hiyo ni uongo, nitakuwa nadanganya. Ona.
Guy, hata wana Van TV Media wanashangaa huyu jamaa ameenda sana. Hebu tuelezee kwa majina zako kamili na wewe unadili na nini mwanangu?
Anajulikana kama DerkMan FTG, ukipenda niite Bula Matari, mzungu kutoka Southern Sudan. I am a hip hop artist, nafanya hip hop kwa sana, yani rap music, lakini ukinipata pia pale kwenye Afrofusion pale Afro Genge, mi utanipata huko pia nikipiga ngoma sampuli ya Roboy, utanipata pia nikizipiga hizo kwa sana yani. Yeah.
Arrow Bwoy umemtaja tayari pale Arrow Bwoy. Umesema ni Darkman?
DerkMan FTG. F.
DerkMan FTG. Hilo jina lilikam vipi? Yaani lilijiingiza vipi mpaka ukaona wacha nijite Darkman LPG sijui?
FTG. Yeah, najua ukiangalia hadi mafans najua ananiangalia mimi mwenyewe mweusi waona. Yeah, I'm a dark man. Alafu mi kuna kitu ambayo mi sipendi. Mi sipendi watu kujiassociate na uzungu uzungu mingi, yani mi sijaipenda whites. Si ati mimi ni racist ama nini, but mi kuna vitu vingi vya wazungu ambavyo sivipendi. Ile kutuita monkey nini, so mi na embrace hiyo color kwa sana. I'm a dark man, nikaamua kujiita Darkman. FTG pale, FTG ilikuja na story fulani refu hivi, but yeah, ikakuja FTG inamaanisha Falcon the Great. So nilikuwa najiita Falcon back then in high school cause Falcon ni mnyama, ni ndege ambaye ana mbio sana. So mi nikajiita Falcon, sikuona inaleta, nikaamua kusema the Great. Yeah, Falcon the Great. Ah, FTG ikakuja kaa jina sasa kabisa.
Darkman mwenyewe. Sasa mambo na kujiingiza kwenye mziki ama kurap venye unasema, ilianza lini ama ulijipata vipi? Ni mwaka gani uliona ukasema mimi naweza ua kwenye hiyo sekta?
Ami hakuna haja nikudanganye. Mi nimereiziwa kwa familia fulani yenye ina believe kwa kitabu sana, masomo. So kutoka nikuwe mtoi nimekuwa nikitamani sana usanii, but nilikuwa nakatazwa ile kabisa. Mi vitabu vyangu vya mziki vimechomwa kama mara tatu kutoka nikuwe mtoto, na mama mzazi ananiambia, we inafaa usome hii vitu zenye unataka kuanza hizi si poa nini nini, of which alinisaidia. Nilikuwa naona ananichukia. Kufika high school pale ndo nikajikuta na mbogi fulani tukajiita Reckless Gang. Ah, tukaanza kufanya fanya vitu 1 2 1 2, tukaachana. Kufika form 3 nikapatana na wengine wanajiita Waimo, tukaingia na pamoja, tukapendana, tukapiga kakitu kakitu, lakini hatukuwa rekodi zile za kufurahisha tu wasee chuo ile, si unajua ile ya kuchochana.
After nimefika form 4 nikimaliza, ndo niliamua sasa wacha mimi na mmoja wa wale watu wako Waimo tukafanya ngoma anaitwa Jaistana. Tukachanga do, tukaenda studio, nikapiga ngoma yangu ya kwanza inaitwa Timba. Sana hivyo ndo nikakuja Mombasa. Kuja Mombasa nikakutana na jamaa fulani anaitwa Mastercraft. Akakuwa anasema natafuta wasanii random, watu walikuwa wanaenda event fulani yenye hata mimi sikuwa nimejipanga. Sasa mimi nikajoke, nikasema hadi mimi nakuwaga msanii, nilikuwa nimeparara. Akaniambia wewe ni msanii, eh, niwekee ngoma yako nisikie. Nikamwambia kwani tunaenda wapi? Akaniambia kuna show fulani mahali na natafuta wasanii wa hii shule. Ah, mimi kidogo kidogo hivi nikamwambia asikie. Akaniambia wewe ni msanii kumbe serious eh? Hii ni ngoma yako eh. Enda uchange tukimbie. Ah, amenibeba kwa gari vu kejani, nimechange, tumeenda nikapiga show yangu ya kwanza. Kuona ile hype yenye crowd ilinipatia kwa shule ambayo si yetu. Ilikuwa MTTI KNCP. Ah, hivyo nikaamua mziki nao siachi, nitaendelea hadi sasa.
Kwa sasa kama Darkman unaweza kuwa uko na projects ngapi zenye ume huu ambako wewe mwenyewe ukasema da, hii industry mwanangu ni tamu?
Hii manze, niko na ngoma kadhaa. Wajua niko na ngoma zangu ambazo ziko channel yangu na niko na ngoma zenye ziko kwa channel zingine. Kolabo nimefanya mingi Nairobi, nimefanya Tanzania kolabo, nimefanya kolabo mingi yani. Lakini saa kwangu napenda track zangu kaa zote. Though kuna ile ambayo nikisikia hivi na kuanga like hii message ilifika vile ilifika, inajiita Slavery. Haijafanya vizuri YouTube but hiyo ndo ngoma mimi huisikia hivi nasema huyu kijana niliandika mziki yani.
Collab umetuelezea kuna collab umefanya mpaka huko TZ nini. Hebu tutajie tu yani wasanii wenye umefanya nao collab kama wawili watatu hivi and what was your experience na ulijifunza nini kwenye wale wasanii wenye umefanya nao collab, cause watu mko tofauti, mnatoka kwa backgrounds tofauti, alafu mnaungana kwa pamoja, mnatengeza ngoma, alafu hiyo ngoma labda ina hit. Uli experience nini kwenye hiyo collab yenye umefanya kwa nao wasanii wawili? Tutajie tu wasanii wawili somehow you may feel somehow favorites.
Yeah, kuna kijana anaitwa Boy Walei, kuna mwenye anaitwa Dreamfinity, kuna mwenye anaitwa Jay Stana na kuna Tyler Young. Ngoja nitaje yao kwanza. So hao wote wako very different kwa kitu yenye wanafanya, they are very different. Even though kuna watatu wenye wanafanya hip hop, wa kwanza nilifanya naye alikuwa anaitwa Tyler Young. Tyler Young anafanya, yeye alifanya nikafanya ngoma design ya Arrow Bwoy. So ilikuwa challenging kwangu juu nimezoea kuingia ngoma na vurugu. Unajua rapa? Nimezoea nakuja na ubaya. But in the long run ngoma ilikuja ikakuwa hit. Actually hiyo nilikuwa masaa nilikuwa nimeamua tena kuacha muziki. Yeye ndiye akakuja akaniambia napenda style yako nini tufanye ngoma. Ah, mimi nikapiga naye ngoma. So ngoma ya pili yenye ilini huyo Adrian Infinity nilifanya naye ngoma inaitwa Mombasa. Nilikuwa nimefika mahali nilikuwa naona mimi ni mnoma, hakuna mtu mwenye anaweza niambia kitu. So kukuja kukutana naye nikapata huyu kijana pia ni mnoma. Unafanya na mtu ngoma unasema huyu anafanya niko worried. Mpaka nikasema okay, kumbe inafaa ni explore. Nikakuja nikakutana pia na Boy Walei. Boy Walei anafanya vizuri sana huku Mombasani. Nikafanya naye ngoma fulani inaitwa Trap Rumba. Hii ni rumba ambayo tunaifanya ikuwe hip hop. Pia huko akakuja pia na wasanii wengine, huyo Finity pia akakuwa ndani nini, ilikuwa ngoma ya wasanii wa noma. Zilinisaidia sana kwa sababu zilini humble. Nilikuwa naona nimefika nikajua kumbe huku nje pia kuna talent. Ikani humble na nikatulia sasa. So zimenijenga sana kimziki. Yeah.
Nimeona umemtaja sana pale Arrow Bwoy. Eh? Arrow Bwoy. Je, ni yeye anaweza kuwa alikomenta ama ni yeye ndio unafuatilia kwa sana kwenye hii industry hapa nchini Kenya ama kivipi?
Arrow Bwoy kusema ukweli mi napenda mziki wake lakini mi simpendi personally. Napenda mtu na ambaye nampenda kwa sana ile sana ni Willy Paul alafu Khaligraph. Hao ndo wale wasanii wawili nawapenda sana yani ile ndasema ukweli hao nawapenda. Sipendi tu mziki wao pekee. Arrow Bwoy naye napenda mziki wake lakini personally okay, lifestyle yake haijanifurahisha. Yeah.
Ni ngoma tu umependa kwa.
Ngoma zake lakini ni refreshing. Anafanya kazi safi sana. Hiyo hatuwezi nego. Unaona ile napenda kazi yake yani. Yeah.
Sasa tunataka utueleze, umweleze pale Khaligraph Jones na Willy Paul in case sasa ukikalishwa na wao hapa hivi, hapa kwa karibu hivi, labda mwapiga gumzo fulani. Je, unaweza mwelezea nini Khaligraph Jones ama Willy Paul? Waelezee pale.
Mwanzo mi ikifika ni kwa Khaligraph manze, mi ndamwambia asante sana, ameplay role kubwa sana kwa life yangu. Ukiniangalia mimi kweli, Mi ni ule msanii anaweza rudia nguo sana. Mi hurudia nguo sana. Hadi watu waniambie, "Kwani bro wewe ununui nguo?" But mi huwa narudi naangalia Khaligraph. Kuna time watu waliingilia huu Khaligraph sana. Huu msanii wa apigi luku, sijui afanyangi nini, sijui nini. Akiinvestia kila kitu kwa mziki wake. Mi Khaligraph amefanya nimeinvest kwa mziki wangu sana. Ukiangalia video zenye mi napiga, si video kama za wasanii wako level yangu. Ni za watu wenye wako slightly juu. So mi ni ule mtu mwenye Khaligraph amefanya nikabelieve art, hii talent inaweza leta kitu mwishowe. Alafu ikifika ni kwa Willy Paul, Willy Paul namshukuru sana kwa kunipatia kiburi, wajua. Kuna ile kiburi ambayo Willy Paul ako nayo, ile huwa hatambui. Ukitaka kuongea vibaya kunihusu, wewe ongea manze. Sijali. Hii ni maisha yangu, ni mimi naipanga vile nataka ni hivyo, kwa sababu ukikuwa mpole huku nje utatumiwa, I say. Utatumiwa tena sana yani. So mi namshukuru sana, nawashukuru sana watu wawili kwa kunipea kiburi na kunipatia ile motivation ile, wacha nijitume, wacha ni grind kabisa. Yeah.
Saa Black Man, Darkman, Black Darkman, kwenye industry sahii uko maeneo ya Mombasa. Au do you unaichukulia vipi industry ya Mombasa kimziki?
Ah, hii ni industry fulani siku expect iko hivi. Nafanya vizuri Mombasa kupita mahali popote, but mimi ndio msanii mwenye sichukuliwi kwa show yoyote kwa sababu mi si mtu wa huku, na hiyo nao sitawadanganya. Waona hiyo nao mi sitawadanganya. Mombasa wana ubaguzi sana, wanataka kujua huu ni nani, sijui ametoka wapi. Ukienda show wanakuuliza yeye ni wa wapi. Ukishasema tu ah, mi ni msanii kutoka huko Luhyaland, ah, uchukuliwi kwa show, lakini kazi yako mpaka wenyewe wanapenda. Sasa hiyo ndio kitu yenye na ambayo industry ya Mombasa haijanifurahisha, haijanifurahisha kabisa kabisa kabisa.
Alafu tuseme pale mapresenters pia nao, kwa sababu course uko na ngoma zako nini. Je, umewa enrich wale mapresenters wa hapa Mombasa ama radio stations zozote hapa Mombasa ama TV stations wakakukubalia mziki wako, ama in case kama walikataa mziki wako walikuelezea shida ni nini, takana ubadilishe badilishe kidogo, na kwa hiyo shida umechukulia jambo lipi?
Ami kusema ukweli, interviews nazo Mombasa sijaitafuta kwa sababu ya kuna time nilijaribu kutafuta mahali alafu nikaambiwa niende posta, nitume pesa ya posta ya 1000, nipatie presenter 1000 ya soda. Nikaangalia watu nikamwambia upcoming hiyo 2000 nikiongezea 1000 napata ngoma ingine audio safi. We unaona mi vizuri, mi ni upcoming, sina hiyo kitu, niambie 500 manze, ndaelewa manze, nimetoka mbali fair, nikaamua wacha nichore, mi nafanya mziki wangu jiuze, sababu ukiangalia channel yangu nilichukuliwa na Y254 bure, waliniita wakanilipia fare, njoo bro, una kazi safi, nikafanyiwa interview. But sasa nashangaa mtu mwenye ako na airwaves za Coast peke yake anataka umlipe ndiye akuweke hewani. Na mimi mwanzo nafanya hip hop, unajua hip hop haifanyi vizuri huko, watu wa Nairobi ndo wanaisikiza kwa sana. So lakini all in all, mi sinanga kinyongo, mi bora tumepiga yako kazi, pia anatafuta na mi naelewa, si anatafuta pia, mi wacha nitafute. Yeah, mi sinanga kinyongo mimi. Yeah.
Darkman mwenyewe sasa this huu mwaka wa 2023 kunaweza kuwa labda kuna followers wako hapa wanatazama hii stuff, unaweza waelezea nini? What are you planning for them?
Hey, manze, expect a very fine weekend vibe video inatoka. Nimefanya na my best producer anajulikana kama Hash on the Beat na videographer wangu Mo Graphics akisaidiana pia na huyo Hash on the Beat. Yani it's a mad project. Hiyo inaweza toka this month ama next month, na niko na another song ni remix actually, itakuwa pia ina drop kwa channel yangu inaitwa Controller. Hiyo ni gospel. Nimewapigia injili pale safi pia, hiyo ndakuwa naipigia video huu mwaka, na kuna zingine nyingi ambazo bado ziko studio, ziko kwenye editing, sitaziongelea kwa sasa kwa sababu sijaamua bado. Yeah.
Hapo unatuelezea kuwa you do mixing gospel, hip hop, bongo. Nini ilikufanya mpaka ukafanya mixing? Je, unajaribu kubahatisha kibiashara ya mziki ama ni ile umeichukulia tu yani?
Okay, nilianzia mziki mbali. Alafu mi ni ule mtu mwenye siandikagi ngoma kuonyesha watu naweza. Mi huandika ngoma kulingana na vibe nimeamka nayo. Leo ndaamka hivi niko hey, heartbreak. Acha niwapigie mapenzi kiasi. Leo ndaamka hivi niseme ah, leo ni birthday yangu, wacha nijipende nipige ngoma yangu ya birthday.
Leo ndaamka nilisoma kitu mbaya kunihusu jana, nasema ah, watu walisema nini kunihusu? Hebu acha niingie kwa hii beat. Naingia nao na ile hasira. So mi naendanga na vibe. Mi si ati nataka kubahatisha ama nini. As long as imeuza, as long as mafans wamekubali, wameniambia hapo sawa, ah, mi nitawapatia mziki mimi. Yeah.
Ni wiki chache tu ama ni siku chache tu Valentine imeisha. Je, kuna ngoma ulikuwa umetuandalia ama kuna ngoma yenye ulikuwa umeweka pale wasee wakaisikiza this Valentine yenye imepita?
Hakuna haja niwadanganye. Kuna kitu ambayo mi sifanyi, sifanyi clout chasing yani. Hiyo mi niliona wasanii wakifanya ngoma za Valentines nikasema hii ni njaa hii. Hii ni kutafuta attention ya bure.
Why?
Juu unajua Valentines itakuwa hyped pale status wapi wapi. So nika attention tu mtu anatafuta. Mi sina hiyo. Ukienda kusikia ngoma zangu zote hakuna ngoma ya season. Niko na ngoma inaitwa Pesa. Pesa ni kitu yenye utaishi kutafuta na utaishi kutaka. Mombasa ni mahali. Mombasa itaishi kukaa hapa na itaishi kukaa. Slavery. Slavery ni kitu ilifanyika na bado tunaongelea hadi wa sasa. Yaani havitaisha. Ukisikia ngoma zangu zote ni hivyo. Mi sitafuti kitu ya season. Yeah.
Kwenye hii but then before tuende tamatisho ya hii show, do you have management ama una hustle kimansolo?
Yeah, mi ni photographer. Picha ndo zinafanya napata pesa kidogo kidogo ya kuchanga, ya kufanya mziki wangu. Even though I'm going for quality, ni picha ndo huwa zinanipa. Mi ni photographer fulani mkali sana. Na sitakudanganya, management nayo sina. Even though nilitamani sana nipate management pale 001, nikakataliwa, nikatamani kupata kwengine pia nikakataliwa. So nikaona ah, kijana we ni mnoma, watu si wanakubali kazi yako, si unaona venye inajiuza eh. Ah, songa kama mwanaume, mwanaume ali.
Je, umeiwa in Reach 001?
Ao, yeah, nilijaribu personally, kuna time walijibu message yangu. After kuwatumia link wakawatch, niliona scene ile sura jua message yako ikisomwa, hawakuwaijibu. Yeah.
Hey, mbaya sana. By the way, kando na hiyo, ene changamoto zozote zenye wewe ni experience sana kupiga ngoma hapa Mombasa ama kupiga ngoma in your life?
Mombasa, kupiga ngoma. Naweza tu sema ni do. Ni pesa tu. Hakunanga kitu, pesa inafanyanga kitu inakuwa smooth. Ukikuwa na pesa utafanya audio, ukikuwa na pesa ukitaka kutafuta kagari uhae, utahaya bila shida. Inakuanga tu do, hakuna kitu ingine. Cause kama ni talanta umepewa, uko na hiyo kitu kwa akili. Sasa mimi ukinipatia beat hapa nitakuandikia ngoma. In less than 15 minutes utakuwa na ngoma yenye ni full, tunataka kwenda kuirecord. Yeah, so mimi naweza sema ni pesa tu huwa ina limit watu. Yeah.
Kama kawaida tungependa freestyle. Sijui tuchague leo mambo na mapenzi. Hebu tupige freestyle kiasi hapo ya mapenzi, kwa sababu labda kuna mrembo yuko hapo nje anatazama hii stuff. Hebu tupige tu ka freestyle kwa hizo nyimbo zako, labda nyimbo yenye unapenda sana yenye uliimba kuhusu mapenzi.
Kuna ngoma fulani niliandika lakini sidhani kama ndai release unless mafans waamue hapo kwa comment section. Rap yake ilikuwa inaenda hivi. Yeah, na nakubali sisi sote tuliumbwa, ila sioni mpenzi kama uliumbiwa pia kwa tope. Usafi wako kimavazi, moyo, sura, mi nakiri kikweli sijauona mahali popote. And that's the reason baby sita stop. Kama ni penzi nitakupa daily, mwanzo love overdose. Nitakupa moyo kitandani pia kichwa ukitaka, jina langu sini mimi nitabadilisha. Kwa macho yako naiona future yangu ma, na kando yako si milele nitasimama. Maisha ya pweza biriani ndio tataka, ila baby sikwachi hata kama itakuja kuwa tu.
Da, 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 da. Mwanangu simalizie manze. In case you want to follow this gentleman songs manze, nenda kwenye ile YouTube channel yake pale umsubscribe manze. Na ana pia social media zozote zenye atakuwa amekuwekea hapo, unaenda kwenye social media zake Instagram, TikTok na YouTube channel, pia Facebook page pale, ili uweze kumsupport mwanangu, cause ni ule msee mwenye anachipuka. We need your support. Hebu uelezee wana Van TV Media wenye wanakutazama hapa, mahali wenye wanaweza kupata.
G Magan Soul to get me in all social media platforms kutoka TikTok mpaka yoyote ile ya kimziki, tafuta Derkman FTG, DERKMAN FTG, utanipata manze.
Da, guys, if you've not subscribed to this channel manze, bonyeza ile kidude cha subscription that button and turn on the notification bell, and let us meet in the next video guys.
Bye bye.
Bye bye.
Director ameenda.